Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro imeeleza mpango wake wa kuendeleza kutekeleza majukumu yake ya muhimu la kuendeleza jamii inayoishi ndani ya hifadhi hiyo kwa kujenga taasisi za kielimu maeneo ya nje ya hifadhi yenye huduma bora zaidi za kijamii. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anakuja na maelezo zaidi.
Kamishna mkuu wa uhifadhi katika mamlaka ya Ngorongoro Dr. Fred Manongi ameiambia Azam TV kwenye mahojiano maalum kwamba bodi ya wadhamini imetenga fedha kwa ajili ya kufanya tathmini ya utekelezaji wa miradi hiyo.
Kwa hiyo tutaendelea kufanya shughuli hizi. Tuna miradi mingine mingi ya elimu ambayo tutaendelea kuisupport, lakini kuna mradi ambao tumeubuni wa kutaka kujenga hizi shule za bweni nje ya hifadhi ili kuweza kuwapa mazingira mazuri wanafunzi wanaosoma wapate huduma zote kwa ujumla kirahisi. Maanake ndani ya hifadhi kumekuwa na changamoto kubwa la huduma za elimu, kuanzia kujenga miundombinu. Gharama inakuwa kubwa sana kujenga miundombinu kwa sababu kuna kusafirisha materials za kujenga na kitu kama hicho. Lakini vile vile hata kuendesha shule ndani ya hifadhi inakuwa gharama kubwa, na bado kunakuwa na yale mahitaji ya muhimu kuyapata inakuwa ngumu. Kwa hiyo tunadhani dhana ya kujenga shule za boarding nje ndio dhana ambayo tutakuwa tunaenda nayo, na tutatafuta uweka sera nzuri ya kusaidia elimu. Tunataka tuwape wananchi wetu kwa kweli elimu bora.
Sambamba na hilo, Dr. Manongi anasema mpango huo unakwenda sambamba na kuendelea kuzihudumia shule zilizo ndani ya hifadhi na kwamba siku chache zilizopita mamlaka imetoa kiasi cha shilingi milioni 145 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa mabweni na bwalo la chakula katika shule ya msingi Endulen. Walimu na wazazi kwenye eneo hilo la mamlaka ya Ngorongoro wanasema uwekezaji kwenye elimu umeleta ahueni kwa watoto waliokuwa wakikwama kwenda shule kutokana na utamaduni wa jamii pamoja na hali ya kijiografia kwenye eneo hilo.
Wanafunzi wengi tutawaandikisha bweni kama tunavyofahamu kwamba zile milioni 145 zilivyotolewa, mabweni yale yakiisha yatakuwa na uwezo wa kuchukua watoto 180.
Sisi wenyewe tunakaa mbali na shule, wanyama wapo, watoto watashindwa kufika shuleni kwa ajili ya wanyama walio wakali. Kwa hiyo ni adhari kwa sababu hawawezi kufika. Mtoto anaweza ashia njiani akarudishwa na wanyama au akaanzisha na utoro hivyo huko huko.
Manufaa ya mabweni tunanufaika nayo sana, kwa sababu watoto wanaishi mbali na shule, kwa sababu ni watoto wa kifugaji, wazazi wao wanahamahama, lakini bado haitoshi, sehemu nyingi ndani ya wafugaji hayana shule. Kwa hiyo bweni inatusaidia kwa kiasi kikubwa kuwachukua wale walioko mbali na kuwaleta karibu kwa ajili ya kuhudhuria masomo.
Wafugaji wanaoishi ndani ya mamlaka ya Ngorongoro walihamia eneo hilo mwaka 1959 na sensa maalum iliyofanyika mwaka 2017 inataja idadi yao kufikia 90,000 kwenye eneo lenye kilomita za mraba 8,292. Ramadhan Mvungi, Azam News, Ngorongoro.